Yo, mtazamaji wa VOT Media, hii ni namna tu. Hivi unajua uchungu wa kuleftishwa kwenye group wakati una type? Yaani pale una type, haujamaliza hata kutuma message unakutana na ujumbe "You are no longer participant." Kuna namna lazima upagawe. Sasa acha nikupeleke +256 au vipi? Hiyo ni nchi ya Uganda pale katika jiji la Kampala, na kukutanisha na kisa cha bwana mmoja ambaye ameleftishwa kwenye grupu. Baada ya kuleftishwa kwenye grupu na admini, jamaa moja kwa moja akaenda mahakamani kwenda kumshtaki admini. Admini, kwa nini uniremove kwenye grupu? Sasa tumjue huyu jamaa ni nani. Unaambiwa mahakama moja nchini Uganda imeamuru admini wa group la WhatsApp. Group hilo linaitwa Buyania My Roots. Buyania My Roots, hilo ndo grupu ambalo mahakama imeamuru kumrudisha huyo jamaa kwenye grupu hilo. Mwanachama wake ambaye anaitwa Herbert Baitwababo, anaitwa, twende taratibu, anaitwa Herbert Baitwababo. Herbert Baitwababo. Jina hilo lazima uwe na utulivu kidogo unapokuwa unalitamka. Ameleftishwa kwa fitna kwenye grupu hilo kutokana na kuhoji usimamizi wa pesa. Hili ni grupu ambalo ukijiunga kuna ada ya wanachama ambayo inabidi uilipie. Kwa pesa za Kitanzania ni takriban kama 19,646 ambazo ukipeleka Uganda ni shilingi 30,000. Kwa kwao kule ni 30,000, kwetu ni shilingi 19,646. Ili uweze kujiunga lazima ulipe gharama hizo, na grupu hilo lenyewe linasaidia kama utakuwa na matatizo, kama unaugua basi wanachama wanajichanga wanakupeleka hospitali. Sasa jamaa yeye akawa anahoji kuhusu mapato, pesa zinaendaenda vipi. Sasa admin akaona huyu jamaa mbona kama analeta ujuaji. Mwamba akala panga, akala fagio, akaleftishwa. Kulefti mjomba akaona we mambo yale yale ya matendo dhidi ya wanasema maneno dhidi ya vitendo. Yaani vitendo viwe vingi kuliko maneno. Jamaa akapewa thank you. Alipopewa thank you jamaa akaona hapana, hii haifai. Kwa hiyo mahakama ikaamuru mshikaji aweze kurudishwa. Jamaa ameendelea kusimulia kwamba alitolewa kwenye grupu hilo baada ya kuwa na mzozo na mmoja wa maadmini kuhusu usimamizi wa fedha za kikundi hicho, na hii ni baada ya kuhoji kuhusu matumizi ya michango iliyokusanywa tangu mwaka 2017 na uhalali wa kikundi hicho. Baada ya kushinda kesi hiyo, Herbert Baitwababo aliongea na chombo kimoja cha Uganda kinaitwa NTV na kusema maombi yake kwa mahakama yalikuwa mawili tu, ambayo ni yeye kurudishwa kwenye grupu na pili, mahakama itoe amri ya kudumu ili wasije kumtoa tena. Kwa hiyo jamaa yeye maombi yake yalikuwa mawili tu, arudishwe kwenye grupu na mahakama iamuru kwamba asiweze kulefti tena. Kwa hiyo hiyo ni namna tu na grupu admini. Ukihojioji sana watu wanakupitisha kwenye fagio la chuma ili mimi nadhani jamaa alikuwa sahihi kwa upande wake kuweza kuhoji kwamba hizi pesa zetu zinaenda wapi, kwa sababu ukiangalia kwamba toka mwaka 2017 hakuna mwelekeo, watu wanachanga, tuna pesa hazieleweki, labda zinatumika kwenda wapi. Jamaa kuhoji, admin akampitisha ufagio. Ni namna tuna fagio, ni namna tuna kulefti. Mimi naitwa Comic Cliff. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Hakikisha umesubscribe, una like, una comment, una share ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zote muhimu ambazo zinatoka kwetu. Tunapewa nguvu na VOT Studio, studio ambayo inapatikana barabara ya kuelekea Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino South. Pita pale katika kituo kinaitwa Rose, shuka pale upande wako wa kushoto. Ukifika pale utakutana na studio yetu, lakini pia kama unatoka Sauti upande wako wa kulia utakutana na studio yetu. Njoo hapa ili uweze kurekodi muziki, kurekodi video, picha na matukio yote utakuwa unayatunza kwenye kumbukumbu kama tu utaamua kufanya kazi na VOT Studio. Mimi naitwa Comic Cliff, nyuma ya kamera ni Mao Sharp Rasta, amehakikisha mimi naonekana hivi. Shout out pia kwa msimamizi wa matangazo haya anaitwa McDonald. Asante sana popote ulipo, umehakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Ni namna tu na kulefti.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 075469.
7345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.